William Ruto kuharakisha ama kuhakikisha uchunguzi kuhusiana na maafa ya Wakenya eneo la Shakahola. Haya yanajiri siku moja tu baada ya kinara wa upinzani Raila Odinga kudai kuelekea mahakamani kuzuia tume hiyo, akisema kuwa rais hana mamlaka yoyote yale kikatiba kuunda jopo hilo. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Are aware, a commission of inquiry has been formed under the chairmanship of Reverend Mutava Musyimi. We strongly feel that the government should be more proactive through its machineries because it is able to know what goes on from the grassroots, because the government has a long arm and it can reach to where no ordinary person can reach. We hope that the recommendations of the commission that has been set up by the government will be implemented fully when that commission has completed its work.
Kile ambacho nataka kuhimiza watu wote, na mimi kama mama nataka kuambia wamama ya kwamba najua mama una nguvu sana, mama unaweza ukageuza mambo hata katika nyumba yako, katika kanisa na katika nchi nzima. Mama una jukumu sana, nataka nikwambie mwenzangu, mama una jukumu sana ya kupeleka hiyo nyumba yako mbinguni. Ukienda kanisani upeleke watu mbinguni na the entire world. Hakikisha maneno yako ni ya Mungu ili tukaweze kupeleka watu mbinguni. Mambo haya ni mabaya sana. Walioathirika najua ni kina mama na watoto wengi na hata ni wanawake wengi, ni kwa sababu tuko na urahisi sana ya kusikia mambo. Tujihadhari, tukisikia tukaweze kuchuja.